Habari za wakati huu, karibu sana katika News Update na mimi ni Jacqueline Martin. Maofisa nchini India wanachunguza ugonjwa ambao haujafahamika uliosababisha zaidi ya watu 140 kulazwa mwishoni mwa wiki hii. Daktari ameeleza kuwa wagonjwa hao kutoka mji wa Eluru huko Andhra Pradesh wamekuwa na dalili za kichefuchefu na kukosa nguvu. Hospitali ya serikali ya Eluru imetenga vitanda kadhaa kwa ajili ya wagonjwa wa ugonjwa huo usiojulikana kama vitahitajika. Ugonjwa huo unakuja wakati India ikiwa inakabiliwa na mlipuko wa janga la corona. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa wagonjwa hao walifanyiwa vipimo vya corona na wote wakawa hawana virusi hivyo. Maafisa wa afya wa hospitali ya Eluru wamesema kuwa watu wa India wanaugua, haswa watoto, ghafla tu wanaanza kutapika baada ya kulalamika kuwa macho yao yanawasha. Wengine wanazimia au kukosa nguvu kabisa. Wengi wao waliopelekwa hospitali wanaonekana kupona kwa haraka na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Waziri wa afya wa Andhra Pradesh, Alla Kali Krishna, alisema kuwa sampuli za damu zao hazikuwa na ushahidi wowote wa maambukizi yatokanayo na virusi. Habari nyingine ni kutoka Ghana. Wapiga kura Ghana wajitokeza maeneo ya kupiga kura usiku. Wapiga kura wa Ghana walianza kupanga foleni ili kushiriki katika zoezi la kupiga kura kuanzia usiku wa manane katika mji wa kaskazini wa Tamale. Watu zaidi ya milioni 17 nchini Ghana wanatarajia kupiga kura hii leo na kuchagua rais na wabunge wapya. Lakini picha hizi zinaonyesha jinsi watu walivyojiwekea nafasi katika mistari ya kupiga kura kwa kuweka mawe na samani. Bobi Wine amekiambia chombo kimoja cha habari kuwa yeye na wafuasi wake walishambuliwa tena na polisi alipoenda kufanya kampeni huko Luuka, eneo alilokamatwa mwezi uliopita. Bobi Wine amesema kitendo hicho ni cha kinyama, ambapo amesema kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa akiwa pamoja na rafiki yangu wa karibu alipigwa na mtungi wa gesi ya kutoa machozi na kuumia sana. Ila ni wengi wameathirika na wengine kuuawa. Bobi Wine ameongeza kwa kusema kuwa hatakubali kuona kuwa Rais Museveni anaingilia kati mchakato wa uchaguzi, lakini amesisitiza kuwa atadai haki zao bila kufanya vurugu. Chombo kilichobeba mawe kutoka kwa sayari ndogo yaani asteroid kiko sawa kulingana na wanasayansi. Chombo kilichobeba mawe hayo kutoka kwa jiwe la kwenye anga ya mbali katika sayari ndogo yaani asteroid kwa jina la Ryugu limeshuka vizuri karibu na eneo la Woomera kusini mwa Australia siku ya Jumamosi jioni saa za eneo hilo. Timu ya wanasayansi wa Australia imebaini chombo kutoka anga za mbali juu ya ardhi yake huku parachuti iliyotumia katika safari hiyo ikitua juu ya mti. Parachuti iliyotumika katika safari hiyo ikiwa juu ya mti inaonekana namna hii. Lakini sampuli hiyo ya mawe awali kabisa ilichukuliwa na chombo cha anga cha Japani cha Hayabusa-2. Chombo cha Japan kilitumia zaidi ya mwaka mmoja kuchunguza sayari ndogo ya Ryugu kabla ya kurejea duniani. Wakati kinawasili katika sayari yetu, Hayabusa-2 iliachilia chombo cha Ryugu kilichokuwa na mawe hayo adimu kutoka anga za mbali na injini yake ikaanguka na kuelekea upande mwingine. Hata hivyo, chombo cha Ryugu kilifanikiwa kuingia katika anga la dunia. Mtandao wa Twitter wa maafisa wa chombo cha Japan cha Hayabusa-2 walisema chombo hicho cha parachuti yake vimepatikana saa 1:47 usiku. Dr. Hitoshi Kuninaka, mkuu wa taasisi ya anga za mbali Japan, alisema tulianza kuunda chombo Hayabusa-2 mwaka 2011 na sasa ndoto yetu imetimia. Safari itakayofuata itajumuisha chombo kwa jina la MMX ambacho kitalenga kuleta sampuli kutoka mwezi mkubwa katika sayari ya Mihiri unaojulikana kama Phobos. Lakini chombo kilichotumiwa na Hayabusa-2 kilirejea picha hii inayoonyesha hali ilivyo katika sayari ndogo yaani asteroid ya Ryugu. Chombo cha anga cha Hayabusa-2 ambacho kilipita dunia baada ya kuachilia chombo kilichokuwa kimebeba mawe hayo kutoka anga za mbali kitatumwa tena katika safari nyingine ambayo ni kwenye asteroid ndogo zaidi kuliko ya Ryugu na kutarajiwa kufika huko mwaka 2031. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari kutoka mataifa mbalimbali. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la TimesMajira.
Lakini pia kwenye YouTube channel yetu kwa jina la TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakia siku njema.